Bado ndiko hapa wapendwa wangu. Ushawahi kaa mahali fulani ukawa umefikiria kufanya jambo fulani, ukafikiria kabisa, ukasema nataka nifanye hivi na hivi, yaani ukapanga kwa akili yako mpaka ukaona ukifanya hivyo mambo itakuwa sawa. Halafu all of a sudden kitu kitokelezee tu hivyo, yani ipate kile kitu ambacho ulikuwa umepanga kufanya haujafanya. Halafu unapokaa hivi ukingojea, unapata mtu mwingine anakusukuma, anakuletea stress mpaka unafikiria lile jambo lenye ulikuwa unafikiria kulifanya, ungelifanya saa hii ungekuwa katika hiyo shida ambayo umeingia. Kiuhalisia, katika kazi hata unaweza ukawa kwa ofisi yako. Mimi sometimes kuna siku yenye nimekaa kwa ofisi nikafikiria, nikasema wacha niandike hizi vitu maana bosi anazihitaji. Wacha nisiprepare na mapema ili akienda kuitisha niwe nimemaliza hiyo kazi yake na nimpatie tumalizane. Lakini nikawa nimepigiwa simu. Nilipigiwa na mtu wa muhimu sana kwa maisha yangu. Sasa nami akili ikawa imepotea. Nikaenda kusikiliza ile simu, tukaongea, tukaangaliana, tukaongea. Haya. All of a sudden lunch ikafika. Mimi nikatoka nikaenda lunch. Kurudi immediately bosi ananiitisha kazi. Alinipa pressure, alinipa shida mpaka nikafikiria, kilichonifanya sikufanya ile kazi ni nini? Ni ile simu. Nikaenda lunch, sikufanya kazi. Sasa nikasema ningefanya wakati ule, sasa hii ningekuwa niko huru. Hii ndio kitu ambayo Champee ata undergo. Champee will get it very hard. Champee atapata hali ngumu mpaka regret ni kwa nini alipostpone kujiua. Maana alikuwa amesema kabisa, mimi ikifika kesho ambayo ilikuwa ni jana saa 12 asubuhi nakuwa nimejiua. Alikuwa ameamua kutoka ndani yake na akasema hivyo. Lakini sasa hakuenda kujiua, akawa amespare maisha yake. Kile chenye anaenda kupata, sikiliza nikuelezee. Tulia karibu hapa nikuelezee. Atafika akiregret ni kwa nini alijiacha uhai. By the way, kabla hatujaendelea, like hii video. Pia uweze kusubscribe kwa ile mwenye hujasubscribe. Na ninasema asante, asante sana kwa nyinyi mafans wote. Kama wenye wamesubscribe kwa channel yangu na washukuru sana. Na Mungu awajalie na Mungu awabariki by the way. Anyway, wacha tuanze chenye nilikuwa nataka kuzungumza hapa. Sasa hivi ulikuwa unaona, kwanza tuanzie hapo nyuma kidogo. Kuna mahali hapo Chorea alikuwa anapeleka Champee mbio. Anampeleka mbio kama mtu mwenye hamjali hata kidogo. Champee akajaribu kujipakapaka mafuta ili ajifanye mzuri, akimwambia fanya nini? Nitakupeleka mpaka mahali babake Senior Dave yuko, ili at least uone mimi ni mzuri, usije ukanitesa, usije ukanifanyia sijui nini, ukanipeleka. Kuna mahali alikuwa anamwambia sijui ni area 1, sijui ni area wapi, usije ukanipeleka. Hey, na Champee penye anakaa kulialia hata zaidi ya msichana. Akalia lia mpaka akapatiana babake Senior Dave ili Chorea aone Champee ni mtu mzuri. Nao sasa hivi kile ambacho kitaenda kumpata Champee, kile ambacho Champee atapitia, kwanza kutokana na ile kauli yake ya kusema I'm going to kill myself. Hey. I tell you, kama kuna mtu maisha ya kuishi kwa Chorea yatamkalia magumu, kama kuna mtu maisha ya kwa kuishi kwa Chorea yatamsukuma, yatamtoa maini, ni Champee. Champee will get it hard kuendelea kuishi na Chorea. Champee atapitisiwa kwa mtu mwingine mwenye achaiona. Haambiwe sasa wewe kama ni mwoga unataka kujiua kwa sababu manake it's a fact that Chorea atachua. Huyu mtu Champee si mtu mwenye wanaweza wakamake deal na yeye. Kwanza ni mtu mwoga, mwoga kwa mwisho, mwoga kama kinyonga. Yes. Ni mtu mwenye kitu ya pili, ni mtu mwenye kuweka siri.
Ni big issue kwake. Hayo ni mambo ambayo yanatokeza wazi, ambayo hata Chorea asa suku kwake. Ndio ile siku akawa anamwambia wewe, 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 wewe Champee, ndio umetoa siri, ndio umepatiana location yenye tuko. Inamaanisha that fate ya kuona kuwa huyu mtu tunaweza tukasaidiana tukafanya hili na hili, hakuna, imefunjika. Again kukuche kuwa huyu jamaa sasa anataka kujiua. Alafu sasa Champee Chorea atamwambia kama unaweza ukataka kujiua kwa sababu maybe you feel guilty kwa kupatiana babake Senior Dave, uende ukutane na Senior Dave akupembeleza vizuri, akuambie njoo urudi kwangu ufanye hivi na mimi nitakuprotect. Utaenda kunyamba maneno yote yenye tumefanya hapa, siri zote utaenda kuzitoa. Chorea atachua hivyo, na akishachua hivyo ndio sasa Champee atapata a very hard music, a very tough situation, a music yenye atakuwa anakatika na hana style ya kukatika. Yani itakaa, I'm thinking Champee sasa akifikiria, it's hard on me, imekuwa ni ngumu, hata chakula itakuwa ni ngumu, hata pewa chakula, maana those people saa hii penye wanaishi hawaendi kufanya kazi. Na dunia hii, by the way, let me tell you, if you are not working you will not eat. Hata yule mwenye ataenda kuipa anafanya kazi ya kuipa ili apate chenye anakula. But ukikaa tu hivyo, wewe ni kutembea tembea penye Champee wanakaa kutembea saa hii wanasurura na Chorea. Hey, unafikiri atakupa chakula? Hatakosa chakula. Akikosa chakula atakosa zile dawa zenye amedunga dunga kwa mwili, na venye kamwili kake kanakaa hivi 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 hivi, kanakaa kama nini? Kama kuna ile kitu yenye inaitwa fry mantis, ikibakara nyama tunakiita hivyo, kinakaa na kamwili hivi kakonde, venye anakaa hivyo, zile dawa simu zidi nguvu kwa mwili. Haya basi, awe anaenda akianguka akiruka, akienda akianguka akiruka. Chorea hataweza kumuona kama ni mtu wa muhimu hata kidogo. That is why hatajaribu kusurvive, hatajaribu kusurvive, lakini itakuwa ngumu. I'm telling you, Champee ataanza kuregret kwa nini hakujiua. Hiyo wakati alikuwa anataka kujiua, kwa nini hakujiua? Akili itamkuchia ikiwa inatembea juu chini, juu chini, akili itakuwa inaenda hivi mpaka anaanza kuregret kwa nini akapostpone kujiua. Na maybe wakati huo akili zake sasa haziko kwa kujiua, so atakuwa hana njia ya kujiua, hana chakula, hana chochote, hana lolote, maisha yamekuwa mgumu, ni kusukumwa kama wheelbarrow. I'm telling you, that is when hey. Sometimes najaribu kuangalia hivi ninaona jameni, hii maisha ni magumu. Najaribu kukumbuka mahali Champee ametoana na Senior Dave. The way Champee alikuwa anakaa na Senior Dave na ile maisha yenye wamekaa na Senior Dave, na sasa hivi mahali amepeleka gurudumu hili la maisha mpaka limefika ambapo siamini kama Senior Dave, hata kama yeye pia anakaanga na huruma na huruma sijui kama nini, awezi akamkubali tena Champee. Kwanza kile kitu walifanya kikubwa tena kibaya zaidi ni kuenda kumupeana babake Senior Dave. Hata akikuja kwa njia gani hawezi akapata msamaha kwa Senior Dave. Hata angekuja hiyo hiyo mapema aseme, si kupenda kwetu, kuna dawa tulidungwa ama tulirogwa tukafanyiwa hivi na hivi, ndio tukawa tunafanya yale yote ambayo tulikuwa tunafanya. At least angeweza kujitetea. Lakini sasa hivi there is no room kwa kujitetea na ataumia mwenyewe. My people, nawapenda sana. Subscribe, like, share na Mungu awabariki.